Yes bana, natumai kwamba uko vizuri na harakati ziko OG kama kawizo kama dawizo. Sasa kwa mujibu wa gazeti la The Blast, Chris Brown anashtakiwa kwa kudaiwa mkopo wa dola milioni 2, zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 5, ambazo zinadaiwa kuchukuliwa kutoka benki ili kununua migahawa miwili ya kuku Popeyes. Kulingana na hati za kisheria ambazo zilipatikana na The Blast, benki ya kitaifa inajaribu kukusanya mkopo aliopewa mwimbaji ili kununua maeneo mawili ya vyakula vya haraka. Kesi hiyo hapo kitaalam iko nje ya jimbo la Georgia, lakini pia benki ilifungua kesi katika mahakama za Los Angeles ikijua kwamba mwimbaji huyo anaishi katika eneo hilo. Sasa katika jalada hilo hapo, basi benki hiyo inadai ilimpa Brown Chris Breeze mkopo wa dola milioni 2 na wengine kadhaa akiwemo rapa The Dream. Unaona maoni gani kwa wasanii ambao wamekuwa wakivimba mtaani lakini wanashindwa kukabiliana na harakati kama hizo hapo? Lakini pia una kipi ambacho unaweza ukatuandikia? Basi okay, sema na sisi kupitia mitandao ya kijamii yote ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Ushanifahamu, mimi ndio Sifali, tukutane tena next time katika taarifa nyingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.